Na Mheshimiwa diwani wetu ameongea hapa, anaelezea namna ambavyo yeye anaona maajabu kuona hili daraja. Mimi naomba niwaambie, maajabu bado hamjayaona. Na naomba nikwambie Mheshimiwa diwani, bado hujasema pia. Mpaka utasema. Hilo daraja hilo likimalizika, sio tu kwamba tunapata daraja, lakini naomba niwaambie hapa tutapata utalii kivutio. Hilo daraja likiisha linatoka kwenye muundo mzuri kweli kweli, tofauti na madaraja haya ya kawaida ambayo tumezoea kuyaona. Madaraja ya mawe ni mazuri sana, yaani kwa kuiangalia tu hivi yanavutia. Kwa hiyo nategemea nione picha nyingi Facebook, watu mkiwa mmepiga kutoka kwenye daraja lile pale, na mtapiga picha pale. Naomba mniamini, tutakutana hapa nitakapokuja, mtaona ni madaraja mazuri sana ya mawe imara na ya kisasa. Lakini kikubwa zaidi, hiki ninachokisema mtakuja kunikumbuka hapo baadaye. Baada ya daraja hili, uchumi wa maeneo haya utakuwa. Hapa tunalima, lakini upande wa pili pia tunalima. Mazao sasa hivi tunauza kwa bei ndogo, kwa sababu wanaokuja na magari wanapanga bei. Anakwambia huku mbali, mbelelelelele. Sasa hivi kutakuwa sio mbali, kwa sababu kunapitika. Mwenye mazao yake ndio anapanga bei, sio mnunuzi. Na hilo mlizingatie. Sasa hivi bei ya dengu mtapanga nyinyi, asiwapangie mnunuzi, kwa sababu uhakika wa barabara upo.